Aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu.
Hiyo kitabu nimeongezea hapa kati yenu wote ambaye mko hapa. Yeye aliye wa Mungu anayasikia maneno ya Mungu. Tumesoma mambo maandishi ya wachungaji. Sasa maandishi ya kanisa inasema wazi, yeye aliye wa Mungu anashikia maneno ya Mungu. Hayajasema ni PAG, haijasema Catholic, haijasema Holy Spirit. Sasa inajumulisha yule ndugu yako wa nyumbani ambaye ni PAG, yule ndugu yako ambaye ni Salvation Army, yule ambaye yuko kwa ministry, inamwambia nyinyi kielelezo, yeye aliye wa Mungu anasikia maneno ya nani? Ya Mungu. Sasa wewe kama usikii maneno ya Mungu, wewe si wa Mungu. Mumenye Shikuli basi hachendi bulayi bayanze banje bosi injira Nyerere ndai ya Yesu injira kalamu ibere yuboni shitsitsanga mwikulu mulinatura bwangu mutsimbakha tsya butswa luyali lwa shetani nembotokha mundu muboni shainjirayo kanani litalaliya chendi bulayi bayanze banje bosi injira Nyerere ndai ya Yesu injira kalamu ibere yuboni shitsitsanga mwikulu tula bwangu mutsimbakha tsya butswa luyali lwa shetani nembotokha.
Msikule matapiko. Sisi tulisikia watu wakitubu mambo mabaya sana, lakini hatukutembea nayo. Haleluya. Oh, fulani sasa yeye ataniambia nini? Niliona kitusi fulani mwaka ile, mwaka wa 2000, si uliona kigonga fulani ngumi. Sasa wewe umechukua hiyo dhambi, hiyo matapiko yamekuwa yako. Na mtu alitubu kwa Yesu, Mungu akamwachia. Mungu amemsafisha, amemuosha, ametoka kwa hiyo dhambi, na wewe bado unamrudisha kwa hiyo dhambi. Nyinyi ni viongozi, msifanye hivyo. Nimesema kuhusu viongozi wa 20, nimesema yule mtalindana. Na ni kwa nini mnawekwa? Sio chini ameshindwa kufanya kazi kutoka hapa mpaka kwa kijiji, hapana. Lakini Mungu aliamua atadhoofika akifanya hivyo. Mungu ameamua wewe utadhoofika ukifanya hivyo. Mungu ameamua padri atadhoofika akifanya hivyo. Mungu ameamua parish atadhoofika akifanya hivyo. Mpaka tukuwe na pasta, mpaka tukuwe na pasta, mpaka tukuwe na mlinzi wa kijiji. Heshimiane. Kikubwa mfanye namna gani? Haleluya.
Haleluya.
Tunasoma katika kitabu ya Yohana 21 mstari wa 15.
Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yona, wewe wanipenda
Simama kwanza hapa. Yesu akamwambia, je, Simoni, unanipenda? Sini anakwambia leo, we bishop, unampenda? Upendo wako wa senior usiwe hapa mdomo tu. Inatakana umueleze ukweli, ile kikundi unalinda kama kina shida, mjadiliane. Haleluya. Haleluya. Ndio sababu anakwambia unanipenda. Yaani anasema unapenda agano la Kristo. Na nyinyi je, ambaye mnaombewa pamoja na bishop, mlimpenda bishop, mtamsaidia?
kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu.
Sasa sisi headquarter tunaangalia kwa simu. Tukisikia uchafu uchafu katika diocese ya wapi? Diocese ya wapi? Tunauliza singa, hiyo uchafu tunasikia kwa diocese ya Karioko iko inapatikana namna gani? Mlembe mosi. Na sasa unaona singa naye anauliza wewe, unanipenda Bishop mkuu, unapenda mambo ya Mungu? Na sasa hiyo uchafu nimesikia nikiulizwa huko, tufanye nini? Kwa maana hujamueleza, ingine umekanyagia hapa tu juu Chini chini kwa sababu likula nini murungula kidogo. Hiyo maneno hiyo. Nilikuanga huko Kabarasi wakati mwingine nasema kabere kwa makosa kesho mubiri tu. Kabere kwa kesho mubiri kidogo kidogo ulamlola.
Yamanya.
Bosha haleluya. Mirembe mosi. Hapana. Upendo wa Kristo ni kwamba hii dhambi imepatikana na iko kati yetu ya diocese yetu. Bishop, tufanye namna gani? Kalisha kamati, zungumuza, uliza sente imezungumza kwa hili jambo. Kama unaona padri hajazungumzia, ambia padri na kuambia siku fulani ita kamati huko nisikie hii jambo mmesema nini. Lakini zote ikuwe ya kulenga na kuelekea kwa kutubu. Dhambi ikuwe ya kulenga na kuelekea kwa kutubu. Hilo ndio kanisa la Kristo. Haleluya. Lakini watu wasifanye dhambi kinaganaga ili kusudi neema izidi kuzi. Bana bantu bakoleza kuoni kolani kolani chijira zimbabasi ziduke kolani kukira tawe.
Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yona, wanipenda? Akamwambia, ndivyo Bwana, wewe wajua nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yona, wanipenda? Petro akahuzunika kwa kuwa vile alimwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote na wewe watambua kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu.
Kikubwa sasa, wachungaji ya mikutano ya vijana, mimi nilikuwa mwanzilishi wa mkutano wa youth katika mkutano wetu, kati ya waanzilishi. Lakini saa hii siwezi kuwa kiongozi wa vijana. Labda kama ninashauri maneno mawili matatu, niliwaambia kwa semina kule tulipokuwa chana ya kwamba hiyo ni semina ya 59. Kama nashiriki semina ya vijana, hakuna mwaka hata mmoja nilirudi nyuma nikaenda kucheza dansi ama kufanya nini. Nilikuwa nasikia tu Yesu yakulanga, Yesu yakulanga, Yesu yakulanga, no no yakulangwa, asulanga bwoni, asulanga bwoni, asulanga bwoni, no no ndi no yakulangwa. Nilikuwa kati ya wale watu waliteta viongozi ambaye wanakaa kwa town wapatiwe hii ambara. Lakini kiongozi ya town alikuwa anasema ibala ni musiloleko isilinyala konyola chambara da. Lakini wakati ilifika wakati wa kutubu, Roho Mtakatifu akafungua. Na hiyo Roho ambaye anajaza nyinyi hapa town na huko nyumbani na kona ingine yoyote ni Roho wa Abba, na hiyo ufunguo ikakuwa. Kwa hivyo tunaposema tunaapisha bishop hapa na tunapoapisha bishop kule nyumbani, wote wanafanya kazi moja kwa katiba moja, headquarter moja, upendo umo moja. Pana sema yangu diocese ndio iko na watu wengi, ya ile iko watu wadogo pana kasana kasana mpaka ija. Haleluya. Mirembe libuka. Mirembe libukana. Mirembe libukana. Tunasoma katika kitabu ya Timotheo wa tatu. Timotheo 3. Timotheo wa kwanza 3:1 mpaka 6.
Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Ni neno la kuaminiwa. Wewe hatujakulazimisha, hii kanisa haijakulazimisha, hata wewe mwenyewe umesikia ndani ya roho yako ufanye kazi ya askofu. Mungu anasema ni neno njema. Wapi mama ya bishop? Mke wa bishop yuko wapi?
Ndio huyo yuko hapo.
Hebu beba mkono. Asante. Unajua mama, uko na kazi ngumu sasa. Huyu ni bishop. Na ubishop yake haianzii hapa kwa kanisa, inaanzia ndani ya nyumba.
Ya nyumba. Akitoka hii kiremba tukipata imeanza kuwa chafu, ni mama ndiye amefanya kiremba inakuwa nini? Alafu watu wanaanza kusema, ai, na huyu tulisikia ni bishop. Na huyu bishop, huyu ni bishop kweli? Anakaaje? Sasa ukubali, utakaribisha wageni. Hata wale ambaye hapana kujanga watakuja. Sijasema kwa hivyo uende kufanya mzigo, kwa maana hapa tuko Nairobi kwa watu kwa wanatafuta. Uende kuzungua mama kila wakati ya kwamba Deputy High Priest alisema na sisi tukuanga wageni wa bishop every time. Hapana. Haleluya. Haleluya. Nasema mama alinde bishop vizuri. Ukiona mume anaendelea katika kazi ya Mungu sawasawa, unajua nyuma yake kuna mama mzuri. Mimi sijui kufua nguo. Hii miaka yangu yote, niko na miaka zaidi ya 70. Mimi si mtoto sasa. Mimi nakaa kwa bonus. I'm above 70 years. Lakini katika neema unaweza kuona hata saa ingine nikiwa na vijana wangu nasema this is my brother. Yule ambaye hajui atafikiria kweli is my brother. Kwa sababu huko nyuma kuna mama mzuri. Yes, haleluya. Na analinda kanisa pia. Hata wewe ukuwe ukikulisha sijui kuna nini, inabidi tuombee mkutano. Tukae kwa maombi ndio tushinde shetani.
Basi inampasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa majapiano, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kusimamia nyumba yake vyema, ajuaye kutiisha watoto wake katika utiifu. Yaani, mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Wala asiwe mtu aliyeokoka karibuni, asije akajivune akaanguka katika hukumu ya Ibilisi.
Mimi nimeshawahi kuona wale ambaye watu wamejaribu, wameokoka karibu karibu, na tukachukua kazi ya kanisa ya Roho tukawapatia. Waliingia majaribioni haraka sana. Haleluya. Wewe hujaokoka jana, unajua desturi zetu za mkutano. Mirembe mosi, mirembe libugana. Kitabu hii kimeelekeza kwetu, na sio wewe peke yako, hawa wengine wote, hata wewe kama ni karani, hata wewe kama ni mchungaji wa vijana, hata kama wewe ni mchungaji wa mama. Haleluya. Wakati tulitaka mkutano wetu huu, unajua tulipitaka mkutano wa mwezi, lakini wakati mkutano wetu ulianza kupata mkutano ya miezi mitatu, ilikuwa ni ngoma. Mimi nilikuwa na nilikuwa naona, sikuambiwa. Kati yenu hapa nikisema wale watu walikutana mkutano wabugana kulibugana ilivyo kwa bugana angalia 18. Mundu yalinda angalia bugana ile 18 ilikuwa mkutano ya mwezi. Bebeni mkono. Unaona? Labda ni Isaya peke yake. Sisi Bethfage tulikuwa tukingojwa kwa 18 na Yohana Rumira. Ndio ikatoka ikakuja mkutano wa 20. Haleluya! Lembe mosi. Izanga ambeli. Onjira elungi kedoba kumsalaba kuona kunye shindaka. Mukute mwakosi.
Oh, mukute mwakosi. Haleluya! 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 Uganda mirembe! Uganda mirembe! Najua wengi wamenijua tu kama profesa. Sijawahi kufundisha zaidi. Lakini wale wananielewa, wanaelewa. Mko na bahati. Mko na bahati. Mko na bahati senior pamoja na nyinyi kuandaa kikao kama hiki. Hivyo ndio nilipoona wazee wetu wakituweka mkazo kwa hii kanisa, ndio tukashika. Na mimi nawaweka vijana mkazo, wamama mkazo, ili msalaba usije ukatusiwa. Ibukana li Nyasaye litaduka habundu lyanyegwa tawe. Haleluya. Mirembe mwosi. Mirembe libukana. Libukana li Nyasaye. Muyanze musule mbukile libe na makura, na makura ni mbukirano. Nulanga banga rusuri ubabone sasa kazi mzuko inzira Nairobi kanyalika dawe. Banga Timona Rumasa haiwezekani. Banga Tom Wagara haiwezekani. Bishop Magani haiwezekani. Sasa ni nyinyi ndio muko. Haleluya. Mirembe mwosi. Mirembe mwosi. Yesu yabora nzisanga miguru. Nzisanga mulamba. Umenyo shibuli basiga hachendi bulayi bayanze banje bosi injira nyerere ndai ya Yesu. Oh, injira kalamu ibe yoboni. Oh, shitsanga mwikulu. Mulina tula bwangu. Mutsimbakha tya butswa luyali lwa shetani nembotokha mundu muwoni shalinjirayo ngana nilitala lilya chendi bulayi bayanze banje bosi injira nyerere indai ya Yesu injira ngalamu ibere yuboni shitsitsanga mwikulu.
Oh, tula bwangu.
Mutsimbakha tya butswa luyali lwa shetani nembotokha mundu muwoni shalinjirayo ngana nilitala lilya chendi bulayi bayanze banje bosi injira nyerere indai ya Yesu injira ngalamu ibe yuboni shitsitsanga mwikulu.
Haleluya. Soma hiyo kitabu ya mwisho.
Yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu.
Hiyo kitabu nimeongezea hapa kati yenu wote ambaye mko hapa. Yeye aliye wa Mungu anayasikia maneno ya Mungu. Tumesoma mambo maandishi ya wachungaji. Sasa maandishi ya kanisa inasema wazi, yeye aliye wa Mungu anashikia maneno ya Mungu. Ya Mungu. Hayajasema ni PAG, haijasema Catholic, haijasema Holy Spirit. Sasa inajumulisha yule ndugu yako wa nyumbani ambaye ni PAG, yule ndugu yako ambaye ni Salvation Army, yule ambaye yuko kwa ministry, inamwambia nyinyi kielelezo, yeye aliye wa Mungu anasikia maneno ya nani? Ya Mungu. Sasa wewe kama usikii maneno ya Mungu, wewe sio wa Mungu.
Hivyo ninyi hamusikii kwa sababu ninyi si wa Mungu.
Sasa ukiona ndugu yako asikii maneno ya Mungu huko nyumbani, wewe mwenyewe ujue, unajua wewe sio wa Mungu. Kwa maana ukiambia mtu tu wewe ni wa shetani, atakuwa na hasira na wewe.
Yohana 8:46.
Kwa maana wewe ni wa shetani. Wewe unachukua pesa ya kanisa, unafanya ufisadi ya pesa ya kanisa, wewe sio wa Mungu. Mtu akikwambia namna hiyo utaanza kukasirika. Haya, yule ndugu yako ambaye ni Catholic na mko naye nyumbani, mlizaliwa na yeye, unamwambia wewe ni wa Mungu kweli? Kama uko wa Mungu unasikia maneno ya nani? Na kwa kuwa usikii maneno ya Mungu, wewe ni wa nani? Haleluya! Mlembe mosi, mlembe mosi, mlembe mosi. Mosi, haleluya! Mosi, haleluya! Niliongeza hiyo kwa sababu ya kanisa na kwa sababu hawa ni viongozi, na nyinyi viongozi mnasikia maneno ya Mungu, mnanena na Mungu hata kwa ndoto. Mkuwe hivyo na mkasizwe sana. Mosi, haleluya! Mlembe mosi, mlembe mosi, mlembe mosi. Nataka bishop siku moja unaambia senior, mimi hapana naweza kunikuta tu naona naingia hapa kwa kanisa yako namna hii bila hata senior kujua ama bila wewe kujua. Hapana, mimi sikufundishwa hivyo, nilifundishwa na wazee wale walikomaa. Nikikuja naambia bishop, bishop utakuwa wapi? Niko wakati mmoja nimekuwa hapa Kibera, niliuliza Bishop Agomonyo, we Bishop Agomonyo, leo nitakuja kushiriki kwako huko, huko wapi? Akasema hey, hey. Na leo nilikuwa naenda kwa mkutano yangu ingine ya kijiji huko, nasema hata huko ndio nitaenda. Pana leta tu wageni, senior nasikia tu wao wageni wamekuwa hapa, hata wa headquarters wamekuwa hapa, na senior hata hajui. Hapana, unasema niko na mamlaka, mimi ni bishop kwa dini yangu. Yes, lakini kumbuka unafanyia kazi katika ile kiwango ya mamia ya makumi ile Musa alisema. Moshi, haleluya. Haleluya. Na uwe mwangalifu. Hizi nguo unaona watu wanachora, wanashona hizi, ingine na michoro, ingine na nini, ina maana yake katika kazi, katika kanisa letu. Hapana mtu atoke tu huko Maragoli anakuambia roho ya khobora lero mukero uyu anabetse zinguvu sinditi ati kumucholengu akorere na komenye gasi yene dawe. Roho amesema kutoka Tumbeni, Roho amesema kutoka Kabarasi, Roho amesema kutoka Kuria, Roho amesema kutoka Nyeri, kutoka Nandi. Hapana, chunguza kwanza. Haleluya. Haleluya. Yesu yakhulanga. Yesu yakhulanga. Yesu yakhulanga. Wakwani simameni. Simameni tufanye kazi. Yesu yakhulanga. Yesu yakhulanga. Yesu yakhulanga. Kazi.